Ufugaji wa nyuki ni shughuli muhimu sana nchini Tanzania na ina fursa kubwa ya kukuza uchumi na kuboresha maisha ya wafugaji na jamii kwa ujumla. Tanzania ina idadi kubwa ya aina mbalimbali za nyuki, ambapo aina hizi za nyuki zinatoa fursa mbalimbali kwa wafugaji kama vile uzalishaji wa asali, nta, propolis na bidhaa nyingine za nyuki.
Kiulimwengu, asali ya Tanzania inashika namba moja kwa Afrika, japokuwa Tanzania ni wazalishaji wa pili baada ya Ethiopia, lakini kwa ubora Tanzania ni ya kwanza, na kiulimwengu pia inafahamika kwa sababu ni asali asilia kutoka kwenye misitu. Yaani unasema ni Tanzania Multiflora Forest Honey, ni asali ambayo ni ya asilia, sio ile ambayo imewekwa kwenye mashamba maalum ambayo ipo kwenye maeneo ambayo inapiga makemikali. Na hii labda niseme tu pongezi sana kwa serikali kwa sababu imehamasisha kwa kutoa misitu ya asili kwa ajili ya kuhamasisha shughuli nzima ya ufugaji wa nyuki.
Kwa upande wa soko kwa hizi bidhaa za ufugaji nyuki ambao kwamba ni asali na hizi zingine, soko lipo, ila wahitaji ni wengi wa hizo bidhaa kama vile asali, nta, chavua na sumu ya nyuki, lakini uzalishaji ndo ni mdogo.
Kuna faida nyingi sana ambazo sisi tumeziona, lakini pia ni dhihiri na zinathibitika kwa jamii kwamba zipo kupitia fursa za ufugaji nyuki kibiashara. Nje ya kwamba nyuki wanatupa mazao ambayo ni chakula na dawa, lakini pia mazao ambayo yanaweza kutumika katika biashara mbalimbali. Lakini pia kuna fursa kwa jiji la Arusha, kuna fursa ya utalii wa nyuki. Lakini kuna fursa zingine za kuchakata bidhaa kupitia mazao ya nyuki ambayo tunasema ni kuongeza thamani. Yaani kwamba kuna bee product, mazao ya nyuki, na bee by product, yani bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa kupitia au kwa kutumia mazao ya nyuki. Kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinaweza zikatengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki. Asali yenyewe inaweza ikatengeneza bidhaa zaidi ya 5,000. Lakini ambazo sisi tumeweza kuzitengeneza ni mafuta ya kujipaka aina mbalimbali, lotion, sabuni, lakini kuna scrub, kuna lip therapy au lip balm na bidhaa zingine za tiba na lishe. Lakini pia kuna nta ambayo pia ni nzuri katika ngozi. Tunafahamu kwamba kuna nta ambazo ni zile ambazo zimechakatwa kwa industrial process, kwa taratibu za viwandani, lakini kuna hii nta ambayo ni malighafi ya asili ambayo nyuki ametengeneza kutumia maua na utomvu wa miti mbalimbali. Kwa hiyo kuna bidhaa kama hizo, lakini pia kuna maziwa ya nyuki ambayo unaweza ukayatumia yenyewe kama yenyewe, lakini sisi tumeweza kutumia maziwa ya nyuki kwa ajili ya kutengeneza lotion ambayo inaondoa makovu, harara, chunusi na makunyanzi, inapunguza uzee.
Lakini pamoja na kuwa ufugaji wa nyuki ni shughuli rahisi na inaweza kutekelezwa na wakulima na kuwa chanzo cha ajira, bado mwamko wa ufugaji wa nyuki sio mkubwa ukilinganisha na faida zake.
Watu wanashindwa kuingia kwenye ufugaji nyuki kwa sababu bado hawajapata elimu ambayo inawapa utambuzi wa kujua nini maana ya kufuga nyuki na nini maana ya kuhifadhi nyuki katika mazingira yao. Sababu nyingine kwa haraka haraka ambayo naweza kuielezea ni kwa sababu ufugaji nyuki unahitaji eneo ambalo liko kidogo nje ya mji au lipo katika umbali wa mita 100 mpaka 300 kutoka kwenye makazi ya binadamu. Kwa hiyo ukisema unafuga nyuki mjini inakuwa kidogo ni changamoto. Japo katika ufugaji wa nyuki kuna ufugaji wa aina mbili. Kuna ufugaji nyuki wa nyuki wadogo na kuna ufugaji nyuki wa nyuki wakubwa. Sasa kwa hawa nyuki wadogo unaweza kuwafuga mahali popote, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye makazi husika. Lakini kwenye upande wa nyuki wakubwa inakuwa ni changamoto sana kuwafuga kwenye makazi ya watu. Kama maeneo ya karibu na nyumba, maeneo ya karibu na taasisi, kwa sababu changamoto ya nyuki nayo ni kubwa sana. Hivyo inapelekea watu kuingia uoga wa kutokuwekeza katika ufugaji nyuki kwa haraka.
Watu wengi wanaingia katika ufugaji nyuki wa kibiashara au ufugaji nyuki wa kisasa, na mwisho wa siku wanashindwa kuendelea mpaka mwisho, wanaishia katikati kwa sababu nyingi. Wengi wanaenda kwa namna ile ya kufuata mkumbo kwamba fulani anafuga nyuki na yeye anaenda anafuga nyuki. Sababu nyingine nayo inafanya wengi wanaachia katikati, kuwa na matarajio makubwa kwa muda mfupi. Sababu nyingine inayowafanya wanashindwa kupata yale matarajio yao, usimamizi wa mashamba yao.
Kwamba wenyewe wanachojua kwamba ni mzinga utaweka kwenye miti au kwenye stendi kwenye shamba lake, ndani ya miezi 3 atakuwa amepata. Lakini kama hamna ukaguzi ni sawa na kazi bure kwamba hawezi akapata kile alichokuwa anakihitaji.
Changamoto ninazokumbana nazo katika ufugaji nyuki ni baadhi ya makundi yanahama kutokana na hali ya hewa. Changamoto nyingine ni kutokujua masoko ya uhakika kwa ajili ya uuzaji wa mazao ya nyuki kama asali na nta. Pia kutokuwa na elimu ya kutosha ya ufugaji nyuki kisasa, pia na upungufu wa vifaa.
Sasa je, nini kifanyike ili kuhamasisha wananchi wajiingize katika ufugaji wa nyuki kibiashara?
Elimu itolewe, na elimu hiyo ambayo itatolewa kwa ajili ya ufugaji nyuki kibiashara, sio tu kwamba yule mfugaji anapata faida. Hapana, anatakiwa awe mvumilivu kwanza na asiwe na matarajio makubwa kwa muda mfupi. Achukue muda kidogo ili aje apate kile anachokihitaji.
Kwa serikali au wadau wanatakiwa wasaidie vijana kwa kuwawezesha eneo na mtaji kwa ajili ya kununua vifaa na mizinga kwa ajili ya ufugaji nyuki kisasa. Wawapatie pia elimu jinsi ya ufugaji nyuki kisasa.
Ni mambo gani muhimu mfugaji azingatie ili kufuga nyuki kibiashara?
Mtu ambaye anafuga nyuki kwa biashara lazima awe na mzinga wa kibiashara, ambao mzinga sisi tunaita Sesan Beekeepers Commercial Hive, ambao ni mzinga unaokuruhusu kuvuna mazao 7 ya nyuki, na ni mzinga ambao unakupelekea wewe kujikuta unaingia katika ufugaji nyuki ambao unakupa faida kwa haraka. Na hayo mazao 7 ni kama vile unavyoona sumu ya nyuki, gundi ya nyuki, maziwa ya nyuki, chamvua ya nyuki, pamoja na asali kwa ujumla na mkate wa nyuki.
Vitu vya msingi ambavyo mfugaji nyuki anatakiwa avifuatilie katika ufugaji wake, ambao ndo tunasema ni ufugaji wa kisasa au ni ufugaji wa kibiashara. Kwanza, awe ana eneo ambalo hilo eneo liwe mbali na makazi ya watu. Pili, afanye utafiti kwamba je, hilo eneo linafikika kwa urahisi, ambao watu mbalimbali watahitaji kuja kumtembelea kwa njia ya miguu au kwa gari au kwa pikipiki waweze kufika. Kitu cha tatu cha kuzingatia, eneo lake liwe karibu na chanzo cha maji ambacho kitasapoti wale nyuki kupata maji kwa urahisi. Hivyo ni vitu muhimu sana ambapo mtu anatakiwa aangalie. Baada ya kuangalia hivyo vitu, sasa ndo anatakiwa sasa aweke mizinga yake.
Zipo taasisi ambazo wao wamejikita kuweza kutoa elimu na kuwawezesha watu kufuga nyuki kibiashara.
Sisi kama Bee Wonders, mtu akitaka kuwekeza katika ufugaji nyuki huwa tunampa vitu vyote vinavyohitajika. Kwamba lazima tumpe elimu ya ufugaji nyuki na lazima tumpatie changamoto zilizopo katika ufugaji nyuki na namna ya kuzitatua hizo changamoto. Na huwa tumpi kwamba matarajio makubwa kwa muda mfupi, ila tunamwambia kwamba bidii zake ndio zitakazomfanya kupata yale matarajio makubwa katika ufugaji nyuki. Maana kila kazi ina changamoto na ina faida zake. Kwa hiyo siwezi tu nikamwambia kwamba ufugaji nyuki una faida, lakini lazima mtu afanyaje, aupambanie kwanza. Kwa hiyo anatoa elimu ya aina zote mbili kwamba kuna faida sawa na kuna changamoto. Kwa hiyo atakapoweza kupambana na zile changamoto, ndio yale matokeo ambayo tunahitaji, kila mtu anahitaji matokeo mazuri ndio atayapata.
Sesan Beekeepers, sisi tupo tayari kuwahimiza watu wa jamii yote kwa Tanzania, kwa mikoa, kwa wilaya na hata viunga vya vijiji na kata, kuhamasisha watu waingie katika ufugaji nyuki. Tunaamini katika ufugaji nyuki kunako ni mfano wa mtu ambaye anaingia kwenye mgodi wa dhahabu au mgodi wa tanzanite kuchimba madini, akitegemea atakapokuwa anachimba madini nitapata fedha ya kuendeleza kipato cha maisha yangu na kuinua uchumi wa taifa kwa ujumla, hata na jamii husika.
Kama Sesan, kila mwezi tunatoa mafunzo ya ufugaji nyuki kibiashara na kuongeza thamani ya mazao ya nyuki. Tunashukuru serikali iliweza kuona jitihada zetu na kuweza kutuwezesha kifedha, kiuchumi, kimawazo na kutupa uwezo wa kuweza kuzunguka maeneo mbalimbali ya nchi hii kwa ajili ya kutoa na kuhamasisha. Namba mbili, tunafanya biashara. Kwa hiyo wale wote ambao tunawahamasisha waingie katika ufugaji nyuki, tunaenda kununua mazao yao, tunaenda kununua bidhaa ambazo wamezizalisha. Namba tatu, tunahamasisha vijana, wanawake na watu na jamii kwa ujumla iendelee kuanzisha viwanda vidogo vya kuchakata Mazao ya nyuki, kwa sababu unavyochakata ndivyo unavyoweza kupata faida zaidi.